Ahe, ahe. Loko.
Mango Record.
Eti unanipenda sana, kwangu huoni wala husikii, kimapenzi ushazama, kunipendaga wala hujutii.
Ya inakuwaje watu wangu, kama kawa uko nami mtu mzima RT, ikiwa ni BMTV Kenya, na siku ya leo mtu wangu niko na msanii ambaye anakuja kwa mwendo kasi sana, anayefahamika kwa jina Supreme, ambaye aliachilia kibao chake mpya jana. Acha tufahamu mengi kuhusiana na mtu wangu. Unajua ni nini? Usibonyeze kidude mtu wangu, fuatilia hadi tamati, au vipi? Inakuwaje mzito Supreme?
Bwana, kwa fresh sana, inakuwaje?
Fiti sana bro.
Kabisa, niambie.
Poa sana, karibu katika BMTV Kenya mtu wangu.
Shukran sana na nashukuru sana.
Ya, jana niliona uliachilia kibao fulani na kwenda kwa jina Usinibanie.
Ndio.
Kwa nini ukaamua kuita Usinibanie?
Okay, Usinibanie ni ngoma ya mapenzi, ni ngoma inaongelea mapenzi na ni ngoma ambayo inaongelea kuhusu mahusiano ya kimapenzi ambayo watu wanapendana na katika upande huu wa kiume tuseme mwanaume anamwambia mwanamke kwamba yani tuseme asimbanie, yani kama ni mapenzi anampa full full, yani namna hiyo.
Ya, na nikiangalia ile ngoma ni kali sana.
Na
Sijui kuligharamika kiasi gani.
okay, muziki wetu tunaofanya kwa sasa, unapofanya ngoma usipokubali kuingia gharama, basi kiukweli huwezi fanya kitu ambacho mashabiki watapenda na kuwaletea mashabiki kazi nzuri, na kubidi ugharamike. Na
Na tangu iachilia hapo jana, unaona mapokezi yako vipi?
okay, mapokezi yamekuwa mazuri, nashukuru kwa sababu hata mwenyewe nimeshangazwa sana, sababu sikutegemea kwamba ngoma itakuwa ina watazamaji wengi kwa muda mfupi sana, na nashukuru kwa sababu na imani sio uwezo wangu peke yake, ila uwezo pia Mwenyezi Mungu, na ngoma imepokelewa vizuri. Nashukuru mashabiki zangu pia wamepokea ngoma yangu vizuri.
Na jinsi ninavyokufahamu Bwana Supreme, ulikuwa ukiimba na Ya Kwetu Band.
Na na
Sijui bado unaendelea kuimba na hiyo band ama uliacha unaimba kivyako?
okay, kwa sasa kiukweli naona Ya Kwetu Band haipo, sisi wenyewe ndo tuko, lakini band haiko, na tunashirikiana tu kiundugu kama kawaida, kwa sababu na imani group imevunjika sio kwa shari, ni kwa wema tu, na sisi sote bado tunawasiliana, tunajuliana hali na tunashauriana pale ambapo panastahili. Kwa hivyo kwa sasa siwezi kusema Ya Kwetu iko, ila sisi wenyewe tuko bado tunafanya kazi, na ikitokea uwezekano kufanya ushirikiano itakuwa ngoma tu ni featuring, labda mimi featuring Planet au featuring Matalanta, lakini sio kama Ya Kwetu tena.
So, kwa hivyo Ya Kwetu ilitengana kwa uzuri, si kama zile bandi nyingine ambazo zinatengana kwa kosana ama kustafaruku kama hivyo.
Na mnajua kulikuwa na shutuma kadhaa, lakini yale ilikuwa ni maneno ya watu, kwa sababu hakukuwa na uhakikisho kutoka kwetu sisi wenyewe, na watu wengi kuona group imevunjika walihisi labda kuna chuki labda imeingia pale kati, lakini kiukweli hakukuwa na chuki yoyote, bali ni kwa wema tu, kwa sababu ilitokea kila mtu akapata majukumu ya kikazi, maanake kila mtu kando na muziki bado tuna shughuli zingine tunafanya za kukidhi mahitaji. Kwa hivyo ikatokea kila mtu labda huyu ameenda mbali kufanya kazi, huyu ameenda mbali kufanya shughuli zingine, so ule ukaribu wetu wa pamoja ili tufanye kazi pamoja ukawa haupo tena.
Na je, kuna uwezekano wa kuwa kuna siku pengine huenda mkarudiana tena mkafanya kazi pamoja?
Okay, sikuwa napaswa kuongea hii labda, lakini wacha tu niwaambie kwamba kuna kitu kinakuja kati yetu sisi sote. Kuna kitu kinakuja, watu watarajie muda wote kufikia sasa.
Mtakiachilia vizuri.
Naam, kabisa, kwa sababu hata huu muda mwingi tumekuwa nyumbani kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Tumekuwa tukikutana, tumekuwa tukifanya kazi, tumekuwa tukishirikiana hapa na pale, so watarajie mazuri yanakuja kutoka kwetu sisi sote watatu.
Na ni kitu gani ambao mlifanya kwa Ya Kwetu Band ambao huwezi kukisahau katika maisha yako?
Naam. Kikweli naweza sema kile kikubwa zaidi niseme ni experience, kwa sababu nikiona Ya Kwetu wale walikuwa ni kama ndugu zangu, kwa sababu wale naamini ni ndugu zangu wa talent. So Tumefanya shows pamoja, tumesafiri hapa na pale katika shughuli za muziki, so ilikuwa so much fun, na kiukweli ni vitu ambavyo ni memories ambazo kwangu mimi haziwezi potea na nazikumbuka kila leo.
Na tangu aanze kuimba peke yako, ni changamoto gani ambazo ushawahi kuzipitia ambazo ni tofauti na ukiwa katika band?
No. Okay, kikubwa zaidi ni ile kwamba nguvu yangu sasa ni moja. Wakati ule tulikuwa ni nguvu ya watu watatu, ukichanganya kwa pamoja tunafika mahali mbali zaidi. Nguvu ya mtu mmoja inakuwa inachukua, yani inahitaji, ina ugumu fulani katika kusukuma kazi. Tuseme hiyo kwangu sasa ndio changamoto kubwa, kule kupush kazi mimi kama mimi, kando vile tulikuwa kama group, tulikuwa kila mtu anatafuta links huku na huku na tunasukuma muziki.
Pengine watu wako ama mafans wako watarajie nini kutoka na kwako miaka kama 2 ijayo?
Okay, tuseme kitu cha kwanza, miaka 2 ijayo inayokuja, hiyo najua tu nitakuwa nimefika hatua nyingine ambayo ni ya mbali zaidi, kwa sababu kwa sasa nashukuru niko katika studio ambayo inashughulikia kazi zangu. Wajua, kwanza tukiachana na kundi, kwanza nilikaa nikapause kwanza ile kujipanga panga, lakini nashukuru sasa hii tunafanya kazi ndani ya Mango Records pale, tumekuwa signed pale. Tunashukuru kakangu Sasi pale, tunasaidiana mawili matatu kuhakikisha na sukuma muziki wangu. Mimi baada ya miaka 2 inayokuja, na imani nitakuwa nimevuta hatua sana.
Ya, na tukiangalia tangu anze kuimba ukiwa kwenye kundi ama hata hivi ambavyo uko kivyako, ni show gani ambayo ushawahi kufanya ambayo huwezi sahau katika maisha yako?
Okay, kwa sasa tuseme kiukweli, kuanza mziki wangu mimi kama mimi nikiwa za solo artist sijafanya show hata moja, kwa sababu ya kwamba mipango nilikuwa napanga panga mipango miwili mitatu, lakini kwa sasa tulikuja tukapatwa na janga la ugonjwa wa corona kidogo likasitisha shughuli fulani fulani, lakini shows nilikuwa nimeshapanga kadhaa, lakini kwa ajili ya chenye ambacho kilitokea ambacho sio mipango yetu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, pengine hatuwezi jua, ndio maana tuseme show fulani zikabidi nimezisitisha.
Na ni msanii yupi ambaye hapa Kenya ama hata East Africa kwa jumla ungetamani sana kufanya collab na yeye unapopata nafasi?
Okay, mimi kwanza ninapenda sana muziki wa nyumbani, muziki wa kwetu, na nafagilia sana wanamuziki wa nyumbani. Kiukweli mwanamuziki ambao namfagilia kwa sana na ambao ningekuwa ndoto yangu sana nije kufanya naye kazi ni Masauti. Masauti ni msanii kutoka Mombasa na ni msanii wa Kenya, kila mtu anamfahamu, na ni msanii ambao kiukweli anafanya vizuri na pia namfuatilia sana, tuseme yeye ndo kama my icon pia kwa upande mwingine. Namfagilia sana. So katika wasanii ambao ningependa sana ama ningeomba sana ndoto itimie kufanya nao kazi ni Masauti.
Masauti, umekubali kazi ya Masauti.
Sana sana sana.
Na pengine mwanamuziki wa kike?
Okay, mwanamuziki wa kike kiukweli, hata nakumbuka juzi juzi nilikuwa nimepost kwa mtandao kwamba tangu nimeanza career yangu ya music sijawahi kufanya collab na mwanamuziki wa kike, na nikawa nimeomba sasa, nikasema sasa ni wakati umewadia wa mimi kufanya ushirikiano na ngoma wa ngoma na msanii wa kike. So katika wasanii wa kike na imani wako wengi, lakini kiukweli sijatazama kwa kina yule ambao naweza kufanya naye kwa sasa, labda nifanye research sana.
Na ni kitu gani ambacho watu hawafahamu kutoka kwa Supreme ama Supreme mwenyewe?
Okay, kitu ambacho watu wengi labda wafahamu ni kwamba Supreme ni mwanamuziki ambaye kwanza ana majigambo, pili niko very friendly, tatu na sina madharau, sidharau mtu yoyote, na mimi ni yule mtu anakaribisha yoyote ambao yuko tayari kufanya kazi na mimi, iwapo ni mwanamuziki, iwapo ni mwanabiashara, iwapo nani mwenye ambao ana matarajio kufanya kazi na mimi, ni watu ambao nawakaribisha sana. So mimi moyo wangu nakaribisha sana mtu yoyote wa kiwango chochote ama uwezo wowote. Yeah.
Na changamoto gani ambazo ushawahi kupitia tangu uanze kufanya mziki ambazo unaona ni pigo kubwa sana katika career yako ya mziki?
Okay, changamoto kubwa ambayo nimepitia sana katika career music nilikuwa ni kutafuta uwezekano wa kufanya ngoma ambayo itakuwa ina uwezo mkubwa. Naamini katika production na Pia tuseme katika pia kupush ngoma zangu binafsi, kwangu hiyo imekuwa ni changamoto mpaka sasa, na imani itaendelea kuwa changamoto, kwa sababu changamoto ndo sisi zinatujenga zaidi. Naam.
Na je, uko na manager ambaye ana manage kazi zako za muziki?
Kwa sasa siwezi nikasema nina manager, lakini nina ndugu zangu ambao tunasaidiana hapa na pale, kwa sababu unajua kuongelea kuhusu manager unaongelea mtu ambaye yuko full, ambao anasimamia kazi zako kwa 100%. Naam. Lakini mimi wale ambao tuseme tunasaidiana ni ma brothers tu. Wale ambao wameona huyu kijana anaweza, ana uwezo mkubwa, so wanamwacha tufanye tu hii kazi kwa pamoja, acha tumsaidie, tumpush hapa na hapa. Naam.
Ya, na pengine mtu anataka kufanya kazi na wewe, anaweza akakupata vipi?
Okay, mimi napatikana, naishi Malindi, natokea Mango Records, na pia unaweza nitafuta kwa mitandao ya kijamii. Nafikiri huko ndio sehemu ambayo ni urahisi, ina urahisi sana kwa sisi watu ku connect.
Kwa mitandao ya kijamii unajitaja?
Okay, pale Facebook utanipata kama Supreme ya Kwetu Kenya, na IG pale utanipata at Supreme Loco 254, official Supreme Loco 254, na kwa YouTube pia pale unaweza kucheck kazi zangu na channel yangu pale nina kwa jina Supreme Loco vile vile. So useme kila mahali utapata Supreme, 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 Supreme Loco hivyo.
Karibu sana Bwana Supreme kwa kuja na kutakia kila laheri katika kazi zako za muziki.
Naam, nimeshukuru sana na mimi kwa support yenu, na naambia mafans wangu wafuatilie sana hii online TV yenu. Naona ni kazi nzuri sana mnafanya, nimefuatilia pia mimi kwa muda, na imani pia mtaendelea kuwa mahali pazuri zaidi. Yaani hizo ndio dua zangu ambazo naombea, na support yangu kubwa pia mko nayo wakati wote. Mkinitafuta mimi mtanipata muda wote ule, mnakaribishwa.
Ya, amen. Asante sana. Ya, mtu wangu umemsikia mwenyewe Supreme akiongea maneno mazito na natarajia mambo mengi sana katika fani yake ya muziki. Na iwapo mtu wangu uko na jambo lolote ambalo ungependa tuliangazie, usikose kutufuatilia BMTV Kenya kwa habari zaidi mtu wangu. Tegea.